Umejifunga katika, kwa mfano una identity ya mavazi, maana yake umejifunga kwenye engo hiyo peke yake. Lakini comedy inabidi uwe flexible kwamba sina identity lakini naweza nikabadilika muda wowote nikafanya chochote kinachotakikana kufanya. Kwa mfano Bambo anasema hana identity. Mimi ni watu sasa ni yeye ndo anaanza kutukosea, mwisho wa siku tuonekane hatuna heshima. Sisi tunapambana kutoka kwenye comedy ya Bambo ili comedy iendane na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Sasa ni vigumu. Yeye ni sawa anavyoongea kwa kulingana na umri wake na wakati wake, ni sawa anavyoongea.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, kabisa kwenye exclusive interview. Bana, unapozungumzia comedian kwa sasa hivi, moja ya watu ambao wanakuja vizuri kwa sasa hivi, hawezi kuacha kumtaja Saidi bana, moja ya washikaji ambao wanachekesha vizuri sana bana. A boy from Mwanza. Inakuwaje bro?
Kama kawa fresh kabisa.
Tuko vizuri. Mambo anazai.
Mambo ni good.
Tuelekea Musoma eh?
Tunaelekea Musoma tarehe 22, kabla ya Musoma na show Arusha tarehe 31, then na show Mbeya, alafu na kwa Musoma.
Show ni nyingi sana.
Yeah, Mungu ana bless. At least unaweza kusema ratiba yangu is fixed.
Sasa tuleke sawa ile. Zamani mtu alikuwa akifanya comedy alikuwa anachukuliwa kama mtu fulani hivi ambaye akili haziko sawa, lazima uonekane na muonekano mbaya. Yaani vile vitu yani uvae vibaya ufanyaje na nini, lakini kitu ambacho sasa hivi nakiona kimekuja tofauti ni namna the way ambavyo nyinyi sasa hivi comedy mmeibadilisha, imekuwa ni kama like unaweza kufanya kwa smart na nini, still ukaonekana ni kijana kabisa na nini, usijipake masizi na ikawa noma kweli. Hii imeweza vipi sasa? Mmeweza vipi?
Kwanza hiyo tunasema ni mabadiliko ya sayansi na teknolojia ambapo sasa hivi unaweza ukachekesha na mtu asikuulize mbona hujavaa nguo za kuchekeshea. Zamani lazima una nguo za kuchekeshea, uwe na masizi ya kuchekeshea, lakini sasa hivi mtu anaamua tu anapendeza zake vizuri na anachekesha. Kwa hiyo ni mabadiliko ya sayansi na teknolojia na huo ndio ukuaji wa tasnia kwa ujumla. Kwa hiyo sisi ni moja ya waumini wa kutoka kwenye hizo mawazo za kuchekesha mpaka uwe kwenye muonekano fulani, na kwa mimi tu uchekeshaji ni swala la kuhusisha akili ya uandishi na performance ambayo itakuwa nzuri.
Kuna ile ambalo nilikuwa nataka kidogo unisaidie kwa mtu ambaye anataka mfahamu Saidi alikotokea na vile ambavyo uko sasa hivi. Unajua sasa hivi tumeanza kuona watu sasa hivi upo kwenye top na nini unafanya vizuri kwenye majukwaa makubwa. Kwa mtu ambaye hakufahamu kabisa, yani historia yake iko vipi hasa kwenye swala zima la comedy na nini, namna ulivyokuwa?
Mimi nilianza comedy, nilikuja Dar kwa ajili ya kusoma, lakini kwa kuwa nilikuwa napenda comedy nikawa nashiriki mazoezi na Cheka Tu. Baadaye kwa kuwa nilikuwa shule wakaja wakatangaza comedy search. Nikatoka nikaenda kushiriki Dodoma, sikubahatika kushinda, sikukata tamaa, nikarudi tena kushiriki kwa mara ya pili kwa hapa Dar. Nikashinda kwa mkoa wa Dar, nikaenda kuungana na washindi wenzangu wa mikoa mingine. Baada ya kuungana na washindi wenzangu wa mikoa mingine, tukaenda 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 mpaka mashindano yanaisha, nikawa mshindi wa tatu, na hapo ndipo safari yangu ya stand up comedy ilipoanza rasmi.
Wow.
Yes.
Ilikuwaje tukaingia kwenye nani Cheka Tu? Cheka Tu imekuwa ni platform ambayo wengi imewanani sana. Kwa Mzungu pia kufanya naye kazi, nimeona pia umekuwa ukimpa maua yake pale. Ni namna gani hasa ambavyo umeweza kufanya naye kazi mpaka sasa hivi mko vizuri, mnaendelea kupeana madili kama hivi?
Cha kwanza ni namna tu taratibu ambayo kwa ameweka kuendesha platform yake, na ambapo anajua kacheza na karakta zake mbili. Cha kwanza ni boss, lakini anajua kucheza as a brother. Kwa hiyo kuna muda sehemu ya kucheza as boss anaamua tu kuachana nao, anacheza as a brother, tunaelekezana hapa tunaenda hivi tunaenda hivi, na ndio maana kila siku tunazidi kusonga mbele. Baada ya kugombana gombana tunakuwa na mwelekeo mmoja na kujua tunatakiwa tufanye nini. Kwa mfano show ya Musoma mimi nilikuwa sijui chochote. Kwa hiyo ndo amebageni kila kitu na akanitumia hela zangu, akanitumia tiketi ya ndege, kila hivyo vyote. Kwa hiyo ningekuwa labda na ugomvi na Koi nisingepata dili ya kufanya show Musoma. Lakini ni ile heshima ambayo tumewekeana, sisi tunamheshimu na yeye anatuheshimu zaidi.
Kuna hili ambalo nimeliona siku hizi. Nilikuwa nazungumza juzi na Bambo, akaniambia comedian wa sasa hivi bana hawana zile identity. Yaani ukimwangalia huyu anasema kabisa, yani ukiacha tu yale maneno, hana ile identity yake kwamba huyu ana lafuzi na vitu vingine kaa hizo. Ile unaijibuje? Ni kwamba comedian sasa hivi hamna kueleza identity ama ni namna gani?
Mimi sio muumini sana wa identity moja, kwa sababu ukiwa na identity maana yake ni kwamba umejifunga katika, kwa mfano una identity ya mavazi, maana yake umejifunga kwenye engo hiyo peke yake. Lakini comedy inabidi uwe flexible kwamba sina identity lakini naweza nikabadilika muda wowote nikafanya chochote kinachotakikana kufanya. Kwa mfano Bambo anasema hana identity. Mimi ni watu sasa ni yeye ndo anaanza kutukosea, mwisho wa siku tuonekane hatuna heshima. Sisi tunapambana kutoka kwenye comedy ya Bambo ili comedy iendane na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Sasa ni vigumu. Yeye ni sawa anavyoongea kwa kulingana na umri wake na wakati wake, ni sawa anavyoongea, lakini comedy sasa hivi inabidi iendane na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, tutoke kwenye engo ya kuwa na masizi manini sijui identity kila saa. Unaona? Yeye anaweza imagine, unaona wewe mwenyewe ni shahidi. Amefanya comedy takriban miaka 10 sijui mingapi. Juzi ndo watu wanaanza kumtengenezea sticker za trend.
Lakini kuna watoto tu wanafanya leo wameondoka.
Kiufundi tunahitaji.
Mimi sasa hivi sitaki kuchanganya na malejendari. Wale niona mheshimu sana Bambo.
Yes.
Yes.
Hivi kwa sasa hivi sasa kuna mtu ambaye kusema sasa hivi hapa toka tumwage. Acheke. Tutamwambiaje?
Sasa unajua ndio kama kweli wewe ni muumini wa mabadiliko ya sayansi na teknolojia kwenye comedy, mtu aweza kukwambia tu uchekeshe ukachekesha. Comedy inahitaji process ya write, rehearsal then performance.
Habari za jioni. Naitwa Leonardo na mimi asili yangu, kwa mimi ni Mjita. Wajita asili yao kabisa ni Mara. Kwa wazungu wanasema east or west, home is best. Kwa nimerudi nyumbani sasa kwenye asili kabisa. Na kwanza niwapongeze waandaji wa Musoma Comedy Festival kwa sababu walichofanya ni kama kina Sheikh Mansur wale. Timu moja wanatia watu wote, Ronaldo, Messi, nani wote, Ndaro, Leonardo, TX, yani ni mambo ya pesa pesa tu. Kwa hiyo mzungu anaita pesa, niite pesa tu, mambo hayo hayo. Kwa hiyo niwapongeze sana, na cha msingi hasa ni waahidi kwamba maandalizi yapo mazuri sana, makubwa, kwa sababu wameinclude watu ambao kila mtu ana brand yake kubwa, na brand zina tabia ya kuwa competitive, zinashindana, ama atakayekubali kufeli pale kwenye stage Musoma pale. Kwa hiyo kila mtu anajiandaa vizuri sana, mjiandae kwa show kali sana. Wazungu wanasema brace yourselves. Kwa hiyo hayo machache tu, asante sana.
Habari za jioni waandishi wa habari. Kwanza kabisa nimshukuru mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuitunza amani mpaka leo tunafanya show Musoma. Bila amani tusingefanya haya. Makofi kwa mama. Cha pili, unajua hii ndio show pekee ambayo lazima utengeneze ukaribu wa wewe na wenyeji wa Musoma. Mimi nimezaliwa Mwanza na Musoma pale ni karibu, kwa hiyo pia mimi ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo wasichukulie kama mgeni, mimi ni mtoto wa kanda ya Ziwa, pale ni nyumbani. Kwa hiyo niwahakikishie tu watu wa Mwanza tarehe 22 tutakuwepo kwenye show ya Musoma Comedy Festival, na sio tu kuwepo, tuahidi tutachekesha kweli kweli, kwa sababu ni ngumu sana kumwambia mkuli eti hela yako imeishia hapa. Tuahidi tutachekesha kweli kweli. Yaani kaambia waandaaji wenzako, sisi wenyewe watakaposema inatosha ndio tutaondoka. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa kuweza kutukusanya wachekeshaji wote kama tulivyo, kimuongeza na Eliudi kwenye jukwaa moja siku ya tarehe 22, na sio tu show ya kawaida. Tumesha perform show nyingi, ila hii ni show ya tofauti, show ambayo imekuwa na uwekezaji mkubwa. Unaweza ukaangalia, nyinyi mtakuwa mashahidi wa akaunti zenu, miamala ilisoma kama ilivyo, miamala ilisoma kutoka Musoma.
Na hapo wanasema hii ni show ya kukata na shoka.
Hii ndio show ya kukata na shoka. Watu wakandaziwa wanaelewa.
Ukuliani.
Kule shoka ipo kweli. Kwa hiyo tutaikata vizuri, na mimi niahidi tu nitachekesha kwa kiwango affordable ambavyo wenyewe mtaangalia kama mnaviweza au la. Yaani nisiwapangie ndugu zangu wa Musoma, lakini na imani mtajaa, na hata msipojaa, yani nisiweke kigezo tu kuchekesha mpaka mjae. As long as tumekula hela ya watu. Kama alivyosema yeye ni mpenzi wetu. Yaani unajua amesema yeye ni mpenzi wetu. Na kwa umri wake sio mpenzi tu, ni sponsor kabisa. Kwa hiyo tukuahidi mpenzi wetu tutakuwepo pale. Kwa hiyo ni kuahidi mheshimiwa sponsor tutakuwepo pale. Ni ngumu sana eti umeshakula hela mpenzi wako afu usitokee.
Umekula na nauli.
Yaani ameanza vizuri, anasema yeye ni mpenzi wetu na hela ameshatuma. Sasa usipotokea geto. Geto liko Musoma na sisi tutafika kwa wakati. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.